Imekufadhaisha Hanscana?
Hapana, haijanifadhaisha, lakini tunaongea on behalf of industry, yeah, kwa sababu si kwa manufaa binafsi, tunajaribu kucomplain for the future of watu wengine wataokuja baadaye kwamba mifumo iwekwe sawa, umeelewa? Kwa sababu ukisema unatoa list ya directors watatu Tanzania, usiponiweka mimi utakuwa mgeni sasa kwenye nchi. Yeah. So I think tunajaribu kucomplain kwa watu tu wajao, hata si kwa ajili yetu. Yeah, huenda hata tuzo isiyo na maana yoyote kwangu, lakini ikawa na maana kwa watu wengine. So tunajaribu kucomplain on behalf of watu wengine. Yeah.
Analisa kutoka Kenya amekumwagia sifa nyingi sana siku ya juzi kwenye Insta story yake. Umewahi kufanya kazi na Analisa?
Yeah, of course. Kuna video Ben Pol Analisa yupo mle au amkumuona? Yeah, of course.
Labda kuna project nyingine ambayo mtafanya hivi karibuni?
No, yeye ana biashara zake kule.
Yes.
So sometimes waga anahitaji kufanya matangazo ya biashara zake, so huwa ananishirikisha, bana, nifanye tangazo la biashara yangu hii, what is your idea, au tufanye vipi, yani hivyo. So yeah.
Na turudi katika upande wa gospel, umekuwa ukisupport sana vijana chipkizi upande wa Bongo Flava. Hatujaona sana ukisupport vijana chipkizi upande wa gospel.
Yeah, of course, tutafikia huko. Tutafikia kwenye gospel, pia tutafikia hadi kwenye kaswida.
Tunajua nani Hanscana, huu ndio mwezi ambao umezaliwa, mwezi wa 4, ndo tarehe 26.
Yes.
Ni kazi ipi ambayo tuseme itakuwa surprise siku labda ya kuzaliwa kwako wewe?
Kwa bahati mbaya ndani ya miaka 9 mfululizo kila siku ya birthday huwa nina shoot video.
Yes.
So nadhani katika career yangu ni birthday moja tu ambayo ndo ilinikuta si shoot video. I think the past one. Na hii birthday hii pia kwa bahati mbaya pia nitakuwa niko na kazi hiyo siku. Yeah.
Birthday ya mwaka jana tuliona ulipata tuzo.
Yeah, of course. Birthday
Spidi ya msanii wako sasa hivi Hanscana iko vipi?
Fabi is doing real well. Tunashukuru kwa msanii ambaye yuko chini ya mwezi mmoja na anapata numbers hizo. TikTok ana clip zaidi ya 60,000 ndani ya chini ya mwezi mmoja. Kwenye wasanii wanaosikilizwa zaidi Tanzania yuko kwenye top 10. So sio jambo dogo. So anaenda vizuri, yeah.
Na pia juzi kati uliweza kusema kwamba kuzungumzia swala la wasanii ambao wanatoa video kwa mfumo wa lyrics, wakidai kwamba video zao zitakuja lakini hatuwezi kuziona. Ukatoa hoja ya kwamba hawana pesa za kushuti video, waache kusingizia kwamba ni lyrics. Je, ni kweli hawana hizo pesa? Kwa maana kuna wasanii baadhi tumeshaona hapo nyuma walikuwa wanatoa video nzuri zenye quality, wengine wameshuti pia kwako. Mfano mzuri ni kama Darasa. Kuna ukweli wa hilo kwamba hawana hela kwa sasa hivi ya kushuti video za nyimbo zao mpya?
No, I think sasa hivi imeingia trending ya msanii akikosa bajeti ya kushuti video kubwa, atashuti video ndogo afu ataita lyrics video. Lakini kiukweli ukiitazama unaona hii sio lyrics video, hii ni video kabisa. Yeah, ila kwamba kwa uwezo wake kufikia ni pale akiita video itakuwa ni aibu. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa Hanscana, naona ulikuja umependeza sana. Ulikuja na mtu ambaye alikuwa mtu wa jinsia nyingine yuko kwa ajili yako.
So muhimu sana hilo. Wewe ukasema sio muhimu sana.
Tunasema hivi kwamba katika wasanii ambao umeanza kuwasimamia ni wasanii wengi sana. Yupi ni msanii ambaye sasa hivi anakupa manufaa makubwa katika lebo yako?
Of course mimi sifanyi kwa ajili ya manufaa yangu. Nafanya on behalf of industry. Umeelewa? Let's say sasa hivi Marioo ameingia katika list ya wasanii wakubwa Tanzania. Sasa huoni kama taifa linajivunia kuwa na Marioo? So mimi nafanya on behalf of industry. So industry ikijivunia, mimi I'm happy for that. So yeah, yani ndio hata project zangu waga ni non beneficial project. Sifanyi ili nije nipate hela baadaye. Nafanya tu kuongeza watu kwenye tasnia. Na hivyo hivyo nafanyaga hadi kwa madirectors. Mimi nashikiaga hadi madirectors pia. Natoka nao mbali hadi wanakuja kuwa madirectors wakubwa nchini. So yeah.
Pia kuna kazi yote ambayo mwaka huu umefanya na Diamond Platnumz?
Yeah, of course zitakuja. Yeah, zitakuja.
Inatoka lini?
Asifahamu toa si yeye, mimi kazi yangu ni kushoot na kumkabidhi. Yeah.
Itakuwa kwenye albamu yake au?
Sifahamu.
Yes, lakini umefanya naye kazi.
Of course.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, thank you.
Asante.